Crazy Rocket now available on PMBet.
Yale mashindano si Ulaya yamekataliwa. Kwa hiyo wanavyojaribu lazima atafutwe vilaza. Hata dawa inavyotengenezwa na mzungu, anayejaribiwa hawezi kuwa mzungu, anatafutwa chizi kutoka Afrika, yani ule wa mbali ambaye kazamia zamia huko bonyokwa kabisa huko, ndo anajaribiwa kwamba ile dawa itamtibu. Wewe nenda akatafute dawa virusi vya ukimwi vizuri, alafu angalia anayejaribiwa. Kwani wazungu ukimwi hawana? Kwani wanamtafuta Dunduka kutoka sijui huko Kitayose sijui wapi huko mbali huko anajaribiwa. Kwa hiyo hata Madunduka National Ahli wale ndio watu wa kujaribiwa kwenye mashindano ya kitiki, yataletwa kwa watu wanaojua mpira kama Dar es Salaam Young Africans, na ndio ataenda Ulaya, ndio utaona Manchester na wengine watacheza. Lakini nirudi vizuri kwenye mchezo wa leo kaka, huu mchezo tuko ugenini hapa. Hapa ni Kigali Rwanda. Bado hawajaelewa namna ambavyo tumekijaza hichi kiwanja, kwa namna mashabiki wa Young Africans walivyolipa nauli zao na kuja hapa uwanjani kuuangalia huu mchezo. Mchezo unaofuata kwenye ardhi ya nyumbani hatutachezea Chamazi wala Benjamin Mkapa. Tunataka mechi ichezwe Afghanistani, Kwenye vita.
kwenye vita. Yes.
Sisi ndo Yanga, sisi ndo wajeuri.
Kuna mabomu kule.
Ndio tunataka sisi, yani tutasafiri nayo mabomu yatakavyosafirishwa kwenda kwenye milipuko, tunaenda kujaza uwanja wa Afghanistani. Sisi hao wananchi wajeuri kweli kweli, na tunaenda kumfunga huyu Al Merrikh Afghanistani, tunarudi na ushindi Tanzania kwa Mama Samia. Sasa mama, tunakuomba zile hela zile weka kabisa, sisi tushatangulia kwenye hatua ya makundi. Huyu Dunduka huyu usimtengenezee mazingira, huyu atakuzalilisha, usimjumuishe kwenye kundi letu. Wakati unaizungumzia timu kutoka Tanzania, izungumzie Yanga. Ukiizungumzia mwakilishi bora wa Afrika, soma hapa, inaitwa Young Africans.
Afrika nzima.
Hapa tumekuja Kigali Rwanda, tumekuta watu hapa Kigali na sisi tuliotoka Tanzania tumekutana na watu wa Kigali, watu wa Kongo, watu wameingia kutoka sehemu mbalimbali barani Afrika. Kwa sababu gani? Hii ndio timu yao, timu ya vijana wote wa Afrika ni Dar es Salaam Young Africans. Madunduka ni timu ya wachochezi kutoka Sunderland Uingereza, timu ya wakoloni iliyotuletea shida nyingi hapa Tanzania. Ile achana nayo mama. Ombi letu wananchi, endelea kuisupport Young Africans. Angalia Yanga amesafiri kwenda Kigali, wachezaji na ndege gani?
La mama.
Air Tanzania. Wale wamesafiri na ndege gani? Wale wa mchongo. Ndio maana yule msemaji wetu tunamuita Selemani we Sele. Selemani we Sele.
Ahmed Ally ni Sele.
Selemani.
Wewe unajua kwa nini? Selemani si analalamika sana. Eti kaenda Ndola Zambia kakuta mashabiki wa Ndola tu hawajasafiri kwenda, yaani mashabiki wa pale Tunduma hawajasafiri kwenda Ndola Zambia, lakini kuna mashabiki wametoka Marekani wamekuja Kigali. Selemani analalamika, we Selemani we Sele.
Ina maana gani Simba wanafeli wapi?
Wanakofeli sio timu ya raia Tanzania, ile timu ndogo, yani ile timu kama Crystal Palace, yani Queens Park Rangers. Yani wale yani ni wadogo kweli kweli. Yani ukienda pale London utakutana na Arsenal the Gunners, utakutana na Chelsea the Blues, lakini haimaanishi kwamba hakuna timu. Ipo timu pale inaitwa QPR, Queens Park Rangers, timu ya malikia wanawake, timu ya maqueens. Kwani Madunduka wameanzia wapi? Mwalimu ambaye hapo historia kidogo.
Madunduka 36 waitwa Queens, 47 waliitwa Eagles, 57 waitwa Sunderland, mwaka 71 mpaka 77 wakaitwa Simba Sports Club. Kwa kiasia ni Queen, Malkia. Malkia manake ni mwanamke. Ndio maana hata mashindano ya African Football League wameenda kwa viti maalum. Ukichukua timu 8 barani Afrika bora awamu. Ukichukua timu 10 kwa mujibu wa shirika la takwimu IHFS awamu. Kwa hawa viti maalum wanawake wameenda kwa mashindano ya wanawake.
Na anapokuambia viti maalum maana yake hata viti maalum wa kwanza alikuwa ni marehemu Amina Chifupa. Yaani unateuliwa. Mwanaume mkitaka kuwa mbunge lazima upambanie wewe jimbo kwanza, ugombanie kwanza kule ndani, ukiteuliwa na chama alafu ndio ukagombee jimboni kwako uwe mbunge. Ukiwa viti maalum wewe ni Amina Chifupa.
Simba. Weka vizuri, Simba ni
Amina Chifupa.
Rest in peace madam.
Tunao au hatunao klabu bingwa Simba msimu?
Hatunao. Hilo ndio jibu sahihi kabisa. Hatunao. Champions League timu kutoka Tanzania ni Dar es Salaam Young Africans, timu kutoka ukanda wa Afrika Mashariki na Kati ni Dar es Salaam Young Africans. Sisi ndio tunawakilisha Waafrika wote. Confederation Champions League kwenye CAF finalist Mswahili mtu mweusi alikuwa nani?
Dar es Salaam Young Africans ndio timu ya Waafrika wote. Ndio maana unaona tunacheza Kigali Rwanda, na mechi inayofuatia tunaenda kucheza Afghanistan.
Afghanistan.
Watu watatoka Rwanda, watu watatoka sijui nchi zote, unajua Libya, sio wananchi hao, sisi hao wajeuri kweli kubwa.
Hawaogopi mabomu wanaenda. Bwana Ugamondi anatishia amani nje ndani anakupiga.
Allahu Akbar. Watu kipindi cha kwanza wakawa wanasema pale, oh, bado bila bia. Hii ndio Yanga msimu huu, kipindi cha pili lazima upigwe nyingi kuliko kipindi cha kwanza. Kwa hiyo wale wanaoenda kwenye hii Play Master beti, sijui Sport Pesa beti, wanaoenda huko hakikisha kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, kipindi gani chenye magoli mengi kwenye mechi ya Yanga?
Kubeti. PMT. Pincha.
Inakupa burudani na inakupa hela.
Na hapo Skudu Makudubela Mwanuka hajacheza, tutakutana naye Afghanistan, atacheza pale Afghanistan. Skudu Makudubela ndio mpira unatulizwa kwenye ulimi, mpira unatulizwa mgongoni, alafu watu wanapata burudani na tunashinda.
Yanga hatari sana.
Mwalimu Yanga, waziri mkuu wa mashabiki.
Hebu panga group lako kwenye klabu bingwa, maana nyinyi mshaingia tayari.
Group la klabu bingwa tunaolitaka sisi mashabiki wa Yanga, National Ahli awekwe, Mamelodi Sundowns awekwe, Wydad Casablanca awekwe na sisi wananchi.
Tunawala Mamelodi. Wydad.
Na mnatoboa.
Tunaongoza kundi.
Alafu si wajeuri
Wewe unashindwa kuelewa, yani Wydad awepo, National Ahly na ubovu wake awepo,
awepo, Mamelodi
Mwalimu.
Mamelodi awepo.
awepo na sisi
Mamelodi simemuona jana, Chamanza hujamuona, na sisi ngozi nyeusi Mwafrika pekee katika
Mamelodi Simba wataka hata kuwasikia.
sasa Simba si wabovu bwana, wewe usizungumze bwana.
wale madunduka, afu siwaite Simba.
Wewe unajua kitu kimoja.
Wewe unahitaji Simba, Simba gani mchovu namna ile? Yule ni dunduka.
Simba nduka au viti maalum
Viti maalum.
au dunduka ndo jina lake. Simba yoyote ukimuona polini anadinda hivi.
Chifupa, chifupa.
Simba ni mtu hatari. Sasa Simba yetu hatari. Simba iko nafasi ya tatu ile.
Imeenda hiyo, imeenda hiyo, imeenda hiyo.
Simba
Ile timu
Imeenda hiyo.
inaenda Zambia ina tagari.
Hii imeenda hiyo.
Timu haina ofisi. Wewe niambie ofisi za Simba ziko wapi? Nakupa shilingi 10,000 wewe.
aje?
Niambie ofisi za Simba ziko wapi?
Alafu nakupa ya Rwanda.
Wewe unajua ngoja.
Niko pale Msimbazi.
Wewe wewe ngoja kwanza.
Sisi safari kutoka Dar es Salaam kuja huku tumeanzia.
Si ndio jengo lao lipo
Sikiza sio jengo lao.
Ngoja, sisi safari tumeanzia
Jangwani.
Kwani ofisi ni jengo?
makao makuu. Safari sisi wana Yanga tumeanzia makao makuu Jangwani. Tumepanda pale usafiri gari 38 kuja huku Kigali. Simba usafiri wameanzia.
Sema usisema kwa nini?
Wasema wewe wewe ulikuwepo wakati Simba anasafiri
Mbezi.
Watakupiga kwani?
Mbezi, Magufuli bus terminal pale, hata watu wa Kigoma ndio wanapandia pale.
Sikiza. Sikiza. Pande ofisi ndio pale.
Kwa wana ofisi Simba.
Hata wao.
Watoe wapi?
Niambie wewe ukiniambia Simba ofisi twende pale Sunderland au
Wewe ofisi za Simba ziko wapi?
Wamekodi ofisi Masaki.
Yanga. So amekodi ofisi ile nyumba ya Mudi ya babake.
Unatupa sasa ndani.
Chumba amechukua chumba kimoja amewapa pale.
Kina Medialio.
Kina media kafanya kazi. Haona ofisi, timu haina ofisi, nasema ina timu.
Wewe nini wewe?
Ile timu kikundi cha wauni.
Hapo wale madunduka.
Pata cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.